Naitwa Usi Saidi Suleiman, ni mkurugenzi wa kampuni ya uwekezaji Online Small Capital Mobile. Kampuni ya uwekezaji Online Small Capital Mobile imeanza tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka jana 2019. Online Small Capital Mobile ni kampuni ambayo tumeanzisha Zanzibar, lakini tukihamasisha wananchi wa Tanzania bara na visiwani Zanzibar kuweza kujiunga na kampuni hii, kampuni ya uwekezaji ambayo ni uwekezaji kwa njia ya simu. Ni biashara ya uwekezaji kwa njia ya simu ambayo lengo kubwa kabisa ni kudili na wafanyabiashara wadogo wadogo, ndio maana tukaiita small capital. Tunadili na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao lengo letu kabisa ni kuweza kukuza mitaji ya wafanyabiashara wadogo wadogo, yani wajasiriamali, ili waweze kuwa na mitaji mikubwa. Kwa hiyo lengo la kwanza la kuanzisha hii kampuni ya uwekezaji Online Small Capital Mobile ni kuweza kukuza mitaji ya wafanyabiashara. Lakini lengo la pili kabisa ni kuweza kutoa mafunzo ya ujasiriamali, kwa sababu wengi wajasiriamali wanafanya biashara mbalimbali lakini hawana elimu ya biashara. Sisi tukaja na hichi kitu kuanzisha hii biashara ya uwekezaji, lakini uwekezaji wa njia ya simu. Kwa hiyo lengo la tatu kabisa ni kuweza kuwakusanya hawa small capital, wajasiriamali wadogo, tukaweza kuwakutanisha na wajasiriamali wakubwa ambao wafanyabiashara wakubwa. Hawa ni small investors, lakini lengo letu la kampuni kuweza kuwakutanisha na wale ma investors wakubwa. Lengo letu kabisa ni kuweza kuwatoa katika hali ya chini na tukaweza kuwapeleka katika hali ya juu ili ile mitaji iweze kukua. Kampuni ya Online Small Capital Mobile kama nilivyosema mwanzo kwamba imeanza mwaka jana 2019, lakini tumepata mafanikio makubwa tangia kuanzisha kwake, kwa sababu hadi sasa tuna wanachama 1500 kutoka Zanzibar, lakini pia na kutoka Tanzania bara. Wanachama wanatoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ambao tumewaunganisha pamoja katika kampuni hii ya uwekezaji. Lengo letu ni kuwafanya Watanzania bara na Zanzibar kujua umuhimu wa uwekezaji, kwa sababu watu mbalimbali wanafanya biashara lakini hawajui maana ya uwekezaji. Sisi lengo la kuanzisha kampuni ni kuwafanya wananchi wa Tanzania kuweza kuwekeza ili waweze kupata faida mbalimbali za zile biashara ambazo wanafanya, lakini pia kutoka katika hali moja na kuingia katika hali nyingine. Kampuni ya uwekezaji ya Online Small Capital Mobile, licha ya kupata mafanikio makubwa, lakini pia tuna changamoto. Changamoto kubwa ambayo inaikabili kampuni ni kutokana na idadi kubwa ya wanachama ambao wanajitokeza siku hadi siku kuweza kujiunga. Nature ya kampuni ni kuwekeza, lakini asilimia kubwa ya wanachama ambao wanajiunga kwa lengo la kupata mikopo, mikopo ya magari, mikopo ya viwanja, lakini pia wanaomba mikopo ya pesa ili waweze kuendeleza biashara zao. Kwa hiyo tangia kuanzishwa hadi sasa, jumla ya wanachama 500 kutoka Zanzibar na bara tayari wameshapatiwa mikopo mbalimbali ya pesa taslim, lakini pia wamepata mikopo mbalimbali ya vifaa vya ujenzi, mikopo mbalimbali ya pikipiki, lakini pia wengi ambao wanakuja wanaomba mikopo ya vifaa mbali mbali. Kwa hiyo katikati ya wanachama 1500, wanachama 500 tayari wamefaidika na kampuni kwa sababu tayari wameshakopa vitu mbalimbali. Utaratibu wa kujiunga na kampuni kwa wanachama ambao wapo Zanzibar wanakuja moja kwa moja ofisini kwetu, lakini kwa wanachama ambao wako bara wanajiunga kupitia kwa njia za simu, kwa sababu kama tulivyosema hii ni ubunifu Ambao tumekuja nao sisi kampuni ya kuanzisha biashara ya uwekezaji kwa njia ya simu. Kwa hiyo huu ni ubunifu ambao tumeona badala ya kuwekeza kufanya biashara kwa njia za mabankers, sisi tukasema tuanzishe biashara hii ya uwekezaji kwa simu, kwamba kuna mtu ambaye yuko Tabora anataka kuwekeza lakini atawezaje kufikia ofisi ipo Zanzibar. Tukasema tuanzishe hii biashara ya uwekezaji kwa njia ya simu, kwamba anaweza kujiunga mtu popote alipo katika Tanzania au nje ya Tanzania kupitia njia ya simu. Kwa hiyo utaratibu wa kujiunga, anakuja ofisini au anajiunga kupitia online. Kwa hiyo unajiunga kwa shilingi 10,000, unajaza fomu shilingi 10,000, na tumeweka kiwango hichi ili kuweza kuwafikia wanachama zaidi ya 5,000, kwa sababu wanachama wengi tunajua kwamba hali za maisha ni ngumu. Tukaamua kuweka kiwango kidogo cha pesa ili kila mtu aweze kujiunga na kampuni yetu. Na uwekezaji, mtu anaweza kuanza kuwekeza shilingi 50,000. Kwa hiyo 50,000 ambayo atawekeza kila mwezi atakuwa anapata faida. Na uwekezaji, mkataba wa kati ya mwanachama na kampuni ni mwaka mmoja. Kwa hiyo mtu atawekeza pesa zake kwa muda wa mwaka mmoja, lakini atakuwa na faida kila mwezi. Kwa hiyo huu ndo utaratibu wa kujiunga na kampuni. Lengo letu kabisa ni kuunga mkono serikali kutokana na serikali makini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Amefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu, lakini pia na rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein amefanya mambo makubwa sana. Kuna miundombinu mizuri ya barabara, elimu bure, wazee wanapata malipo kila mwezi. Kwa hiyo na sisi tukaja na mfumo huu sasa wa kuweza kuunga mkono serikali, tukaamua tuanzishe sera ama kampeni ya Saidia Wanyonge Tanzania. Yani Saidia Wanyonge Tanzania Zanzibar na Bara, ndiyo tukaja na mfumo wa kuanzisha hii kampuni ya uwekezaji kwamba kutakuwa na watu wenye vipato vidogo, vipato vya chini. Sasa uanzishaji wa hii kampuni wataweza kukopa viwanja, watakopa vyakula, watakopa magari. Lengo letu ni kuweza kuwasaidia wananchi wa bara, lakini pia kuweza kuwasaidia wananchi wa Zanzibar. Lengo kubwa ni kuunga mkono serikali kutokana na kazi kubwa ambayo inafanyika ndani ya nchi yetu. Watu wajiunge na kampuni ya uwekezaji Online Small Capital Mobile ili waweze kutoka katika hali ya waweze kufanikisha malengo yao, kwa sababu wengi watu wana malengo makubwa, wana ndoto ndefu, wana ndoto nzuri kabisa, lakini wanashindwa kufikia pale kwa sababu hawana mitaji. Watu wengi Tanzania wanalilia mitaji, wanataka kufanya biashara lakini hawana mitaji ya kufanya biashara. Kwa hiyo akijiunga na kampuni anapata uwezo wa mtaji, anapata kukopa pesa kwa ajili ya kuweza kuendeleza biashara yake au kuanzisha biashara na kuweza kutoka kimaisha. Tunachofanya kama kampuni, tunatoka Zanzibar kutembelea vijijini ili kutoa elimu mbalimbali ya uwekezaji na kuweza kuhamasisha wale ambao hawawezi kutoka kijijini wakaja mjini. Sisi kampuni tunawafuata katika vijijini na kuweza kutoa elimu mbalimbali ya ushauri wa biashara, lakini pia tunawawezesha kwa kuweza kuwapatia mikopo mbalimbali. Tumeanzisha mikopo ya vyakula, watu wanalilia njaa lakini wanapata fursa ya kukopa vyakula kwa kujiunga kwa gharama ndogo sana. Mtu ana uwezo wa kukopa chakula kila mwezi akawa anarejesha kidogo kidogo. Na tumeanzisha mfumo wa kulipiwa deni la kampuni. Baada ya kukopa inawezekana hana uwezo wa kulipa, lakini kampuni sasa itakuwa inalipia lile deni kupitia faida ya uwekezaji wa yule mwananchi ambaye amewekeza pesa yake. Kwa sababu anapowekeza pesa yake anazalisha faida kila mwezi. Kwa hiyo ile faida yake inakwenda kulipa lile deni. Lengo letu kabisa ni kuwafanya wananchi wote wa vijijini kuwa sawa na wananchi wa mjini, yani ili waweze kuishi katika maisha mazuri. Katika kampuni yetu tumejaribu kuondosha riba kwa mwanachama yoyote ambaye atakopa, atalipa kiwango cha pesa kile ambacho amekopa.
Lakini katika uwekezaji tuna ile pesa tunaifanyia biashara. Kwa hiyo baada ya kufanyia biashara kila mwezi tunagawa faida kwa wanachama wote. Ina maana mwanachama atakuwa anafaidika kila mwezi kwa kuweza kupata faida kwa biashara ile inayofanyika. Mtu ambaye anataka kujiunga na kampuni yetu, kama nilivyosema mwanzo, ofisi zipo Zanzibar, lakini anaweza kutupigia kwa simu namba 0718 12 55 77, 0718 12 55 77. Tunapatikana Zanzibar. Au anaweza kuingia katika Google akaandika online small capital mobile OSC, moja kwa moja ataweza kutupata taarifa zote, ataweza kupata kupitia kwenye mtandao. Mimi naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Jemedari Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuweka utaratibu maalumu wa kutoa ruzuku kwa kampuni ambazo zinafanya vizuri Tanzania.